Na tayari huyo binti ameshasilimu ili kurahisisha ndoa? Jibu: moja. Kuhusu kufunga ndoa ya siri kwa sababu wazazi wake ni Wakristo. Katika Uislamu, ndoa haifai kuwa ya siri kabisa. Sharti la ndoa ni kuwepo na walii wa mwanamke kama baba yake, mjomba au kaka yake, pamoja na mashahidi wawili waadilifu. Ikiwa wazazi wake hawataki kushiriki kwa sababu ya dini yao na binti huyo amesilimu, basi walii wake atakuwa ni Muislamu, mfano sheikh au kadhi anaweza kuwa walii badala ya baba. Hii inaruhusiwa kisharia. Hivyo sio lazima wazazi wake wa Kikristo washiriki kama wamenyima kwa sababu ya dini. Mbili, kuhusu hofu ya changamoto baada ya ndoa. Changamoto daima zipo, hasa kwa sababu ya tofauti ya dini za kifamilia. Lakini ndoa ikiwa imefungwa kwa mujibu wa sharia, basi inakuwa sahihi na inakubalika mbele ya Allah. Kufanya zinaa na kimada ni dhambi kubwa mno. Njia pekee halali ni kufunga ndoa. Suluhisho sahihi ni msifunge ndoa ya siri bila mashahidi na walii, bali tafuta Sheikh Lash Masjid au kadhi akawe walii, afunge ndoa yenu kwa mujibu wa Uislamu. Wazazi wake wakikataa kwa sababu ya dini, basi Uislamu umeweka njia mbadala ya kupata walii Muislamu. Usicheleweshe ndoa, kwa sababu kuendelea kuishi naye bila ndoa ni kuendelea katika dhambi. Ushauri: nenda kwenye shekhe au kadhi wa eneo lako, mupeleke huyo binti aliyesilimu na mfungwe ndoa kihalali. Kwa Mwenyezi Mungu ndiyo mafanikio.